Hujambo mwanasoka la Tanzania, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako tunaokusanyia habari za kimichezo zilizojiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Nami nikusii tu kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uweze kufikiwa na habari zetu kiurahisi. Lakini habari kubwa ni kupenda usiku wa leo ni kuhusiana na mechi ambayo imeweza kuchezeka huko mkoani Singida, ambapo tumeweza kuona Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro ameweza kumfuata Singida Big Star huko mkoani kwao Singida, na wakaweza kucheza mchezo ambao umeweza kuanza saa 10 kamili jioni, na hatimaye tukaona Mtibwa Sugar aliweza kulemewa sana katika mchezo wa leo, lakini Singida Big Star wao wakaweza kumiliki mchezo kweli kweli vizuri, na hatimaye tukaona mchezo ulivyoendelea, tukaona Singida Big Star katika dakika ya 11 tukaona Tegu akaweza kufunga goli moja la kiukatili kweli kweli na kufunga kipa wa Mtibwa Sugar, huku Mtibwa Sugar akibaki ameshangaa, na hata goli kipa wa Mtibwa Sugar akawa haamini goli limeingiaje, lakini Tegredo ndo akawa ameshafunga goli hilo na kutikisa nyavu. Lakini mechi bado ikazidi kuwa ngumu sana kwa upande wa Mtibwa Sugar, lakini mechi ikawa rahisi sana kwa upande wa Singida Big Star kwa sababu wao walikuwa nyumbani kwao, na mambo yakazidi kuwa mazuri sana kwa upande wa Singida Big Star. Lakini ndivyo mechi ilivyoendelea. Lakini mechi baada ya kuendelea tena hivyo hivyo, huku Mtibwa Sugar akiwa amezidiwa kipindi hicho hicho cha kwanza, tukamwona Meddie Kagere naye akakamata mpira pia akachia moja bonge la goli la shuti la kiukatili kweli kweli, akampiga nalo golikipa wa Mtibwa Sugar na kisha akalishangaa lile goli na kisha likaingia. Na ni Meddie Kagere kama ametikisa nyavu, na huku wachezaji wa Singida Big Star wakazidi kushangilia na kufurahia, na huku mashabiki wa Singida Big Star huko mkoani Singida wakazidi kushangilia na kufurahia ushindi uliofanyika katika siku ya leo. Mpaka leo Meddie Kagere katika ligi kuu ya Tanzania, Meddie Kagere leo amekamilisha kuwa na magoli 7, ambao goli la 7 limeweza kukamilika leo baada ya kufunga leo katika timu hii ya Mtibwa Sugar. Baada ya kufunga Mtibwa Sugar amekamilisha magoli 7 katika ligi kuu ya Tanzania. Bado mechi ilizidi kuwa ngumu mpaka kipindi cha kwanza kilipoisha, lakini wameingia katika kipindi cha pili, bado kocha wa Mtibwa Sugar alipofanya mabadiliko ya wachezaji, lakini mambo yakazidi kuwa magumu. Lakini pia Singida Big Star na walifanya mabadiliko, lakini wao wachezaji walivyoingia walikuwa wakizuia tu wasiruhusu goli hata moja. Lakini katika kipindi cha pili Singida Big Star hakufunga goli lolote, magoli yote mawili ndio yale yale aliyoshinda katika kipindi cha kwanza katika dakika ya 11 na dakika ya 36, yote waliyashinda katika kipindi cha kwanza. Lakini katika kipindi cha pili Singida Big Star hakufunga goli lolote. Tumeona mpaka mechi imeweza kuisha, Mtibwa Sugar hawajafunga goli lolote, wametoka sufuri, lakini Singida Big Star wao wameshinda magoli mawili na alama tatu zimebaki mkoani kwao huko huko Singida. Mpaka leo Singida Big Star wao wanakuwa na pointi nzuri kabisa. Mpaka sasa hivi Singida Big Star wao wana pointi 47, lakini wao Singida Big Star pamoja na Azam hawajatofautiana kabisa pointi zao. Singida Big Star na pointi 47 pamoja na Azam Sport Club ana pointi 47, na hii ni baada ya Azam Sport Club kumfunga KMC goli moja na kupata alama tatu. Kwa hiyo Azam Sport Club pamoja na Singida Big Star wapo sawa kuwa na pointi zao zipo sawa, ni 47 kwa 47. Lakini juu yao kabisa Simba Sport Club yeye mpaka sasa na pointi 54. Kwa hiyo mnyama Simba awe makini sana, maana hawa Singida Big Star pamoja na Azam Sport Club wanakuja juu kweli kweli, hawataki masiara. Kwa hiyo ikiwa mnyama Simba atafanya uzembe, basi huyu kati ya Azam FC au Singida Big Star watampita, kwa sababu Singida Big Star pamoja na Azam Sport Club wanakuja juu kweli kweli. Lakini juu kabisa kileleni ambaye ameshikilia kuwa na pointi nyingi ni Young African ambayo mpaka leo seye ana pointi 62. Young African ana pointi 62, yeye ndo anaongoza kuwa na pointi nyingi kabisa, yupo kileleni. Lakini Mtibwa Sugar wao wana pointi 29. Ina maana kwamba leo kama wangeshinda basi wangeongeza pointi zao, lakini leo hawajashinda, wamekosa na hatimaye wamebaki pale pale kuwa na pointi zao 29 hizo hizo. E bwana, mimi sitaki kuongea sana, lakini hii ni Sam Media Online TV na sisi ni watu wa muhimu sana kwako kwa ajili ya kujuza na kufahamisha habari za kimichezo zinazozidi kujiri na zilizojiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Nikusii tu, sitaki kuongea sana wala kuchosha, nikusii tu endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili support yako maana ni muhimu sana kwetu, na ukisubscribe kwa sababu habari zote zitakazotokea hapa Sam Media zitakufikia wewe kiurahisi. Sasa endelea kulike na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu. Na hii ni Sam Media Online TV.